Asante mwanahabari wetu William Akos kwa kuisoma taarifa hiyo kutoka mjini Kakamega. Mtazamaji, inaelekea kaunti ya Busia kuwepo kunradhi kwa vitamvua kwa wingi mjini Busia kumewachanganya wahudumu wa bodaboda wakisema kwamba hawajafahamu je, ni vitamvua vipi ambavyo ni sawa kwa wao kutumia wanapotekeleza majukumu yao, na kutaka serikali kuingilia kati, kwani vingi vinaanza kushonwa na watu katika kaunti hiyo na hivyo kutokuwa na ufahamu wa ni vipi vitakavyotumika vilivyo bora. Mwanahabari wetu Robert Malala anaisoma taarifa hiyo kutoka mjini Busia.
Wakiongea na kituo hiki mjini Busia, wakiongozwa na mwenyekiti wao eneo la Teso Kusini David Odhiambo na Leni Omeri, wamesema kuwa wafanyabiashara wengi haswa wachuuzi wanatembeza aina mbalimbali ya barakoa na kuwauzia, huku wakiitaka Wizara ya Afya kuingilia kati na kuchunguza ili kubaini iwapo ni halali.
Niko na jambo nataka kuuliza waziri wa afya Mutahi Kagwe kwamba ukiangalia saizi Busia County tumejaa na masks ambayo kila mtu anajiundia, ambapo hatujui kwamba ni salama ama sio salama. Kila mahali zimetapakata. Ukiangalia saizi hata mimi mwenyewe nimenunua tu yenye imeshonwa hapa Busia, hatujui kwamba ni salama ama sio salama. Ndio maana tunasema serikali tusaidie, utuletee mask ambaye ziko genuine, ambaye sisi tunaweza tumia kama bodaboda. Na tunaomba hivi, iwapo mnaweza tenga mahali moja ambaye sisi tunaweza pata hizi mask, tunaweza shukuru serikali, na sisi tuko tayari kuungana kabisa kwa ajili ya kupunguza hii ugonjwa.
Aidha, wamependekeza kuwa kulingana na gharama ya vifaa hivyo, ni vyema wateja kujinunulia barakoa zao ili kupunguza gharama mbali na kudumisha usafi na afya.
Hiyo ni changamoto kubwa kwetu kwa sababu mask, hata mteja pia hawezi kuamini na mask yenye umeshika umeweka kwa mfuko yako. Tungeomba hata wateja pia waingie kwa mfuko yao, wajue hii jangwa si ya bodaboda, si ya askari, si ya nani, ni yetu wote wa Kenya. Kila mtu ajue kwamba unahitaji mask yako mwenyewe kwa usalama wako mwenyewe. Manake nikishika yangu hautajua mimi ni nani, na tumepatana kwa stage hapo. Ningeomba tu hata raia ujukumike, ugaramike, nunua maski.
Hata hivyo, wameelezea kuwa wako tayari kushirikiana na maafisa wa serikali ili kupambana na janga la korona, huku wakiwasuta baadhi ya wahudumu wa bodaboda ambao wanagaidi amri ya serikali na kutumia njia za vichorochoro ili kuvuka mpaka na kuingia nchi jirani ya Uganda kinyume cha sheria.
Sisi kama viongozi wa bodaboda tunataka kusaidiana na serikali kuhusu mambo ya COVID-19 ili tuweze kupunguza kabisa, especially hapa Busia, tusipate hii uambukizaji wa COVID-19. Na wengi wanaenda Uganda kwa sababu hali ya uchumi, pesa hakuna. Kuna wale wafanyabiashara wanatumia sana vijana wetu kwa ajili ya kusafirisha hiyo vyakula vyao, na pia unajua hii ni boda, wanafanya magendo na hiyo chakula pia wanavukisha pande hii, na hawa vijana ndio wanatumika zaidi.
Tungeomba kwamba mwache kusini kwenda Uganda, maana mtashikwa huko na hakuna serikali itakusaidia. Ila naomba mkae nyumbani kwa usalama yako, ama ufanye kazi kwa boda yetu hii isaidie familia yako, usije ukashikwa huko ukaanza kulia, maana sisi hatutaki kilio ya mtu yoyote Mkenya kwa nchi yoyote ya kigeni. Waweza enda huko utoke na maradi ukuje umize wananchi wenzako na hata na familia yako na watoto wako.
Wakati huo huo, wahudumu hao wamechukua hatua ya kujisafisha mikono kwa kunawa na kujipaka viyeyusi mbali na kupulizia pikipiki zao kemikali hiyo.
Ukitazama pale tuko na kibuyu ya maji na sabuni. Mtu kabla abebe mteja lazima nawe aoshe mkono, na mteja yake pia lazima aoshe mkono. Lakini sasa hatujapata msaada yoyote, ile ni tunatoa wenyewe kwa mifuko yetu kujisaidia kama wana bodaboda. Lakini tunaomba serikali at least watusaidie, maana tuko wengi sana, tuko wengi ambapo sisi wenyewe kwa hali hii hatuwezi sapotiana.
Peke yetu, tunahitaji msaada, at least tupewe vyombo kama drums na sabuni ya kuosha na sanitizers.
Kulingana na wanabodaboda hawa, wanasema kwamba licha ya kufanya juhudi na kutimiza masharti ya serikali, lakini ni vema serikali kuingilia kati na kuwapatia pesa ya kutosha ili kuweza kununua maski na vifaa ambavyo vinatakana kwa ajili ya kujikinga dhidi ya virusi hivyo. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Nashukuru sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo kutoka mjini Busia. Mtazamaji, nasema shukrani kwa kuichagua Nyota TV, televisheni ambayo inakuwa kwa kasi zaidi eneo zima la magharibi. Navuta pumzi kisha baadaye nikirudi.